Pigia simu na kuniomba, hivyo nilivyoona simu yake nikatoa baraka zangu zote na nikamwambia nenda mama, maana hiyo ni hela na sisi tunaishi mjini tukiwa tunatafuta hela. Ni maneno ya nani? Haya ni maneno ya Diamond Platnumz pale alipojibu swali aliloulizwa na mtangazaji kuhusiana na mpenzi wake Hamisa Mobetto kwenda kushoot video ya Dodo na msanii Alikiba. Diamond Platnumz alichojibu ni kwamba alipigiwa simu ya kuombwa na mpenzi wake Hamisa Mobetto kwamba amepigiwa simu na King Kiba kwamba anahitajika aende akashuti video ya Dodo. Hivyo baada ya Diamond Platnumz kuiona simu ya mpenzi wake inamuomba aende akashuti video ya Dodo na King Kiba, Diamond Platnumz alitoa baraka zake na kumruhusu huyo bibie aende akafanye hiyo video. Kulikuwa kuna maneno ambayo yanapitapita kwenye mitandao ya kijamii huku ikiwa inasemekana kwamba Alikiba hakutumia busara ya kumuomba Diamond Platnumz Hamisa Mobetto. Inaonekana alifanya ujanja akamuhitaji na akashoot video ya Dodo, lakini ukweli ni kwamba Hamisa Mobetto alimuomba Diamond Platnumz, yani alimuomba baba la baba kwamba anahitajika akashoot video ya Dodo, ndipo Diamond Platnumz alitoa baraka zake na Hamisa Mobetto akaenda kushoot hiyo video. Swali la kujiuliza, kama Hamisa Mobetto alimuomba baba la baba aende akashoot hiyo video ya Dodo, je, kuna condition ambazo Diamond aliziweka au hakuna condition ambazo hakuziweka? Maana ukiangalia video ya Dodo inaonekana King Kiba anamwogopa Hamisa Mobetto, maana ile ni video na ile ni video ya mapenzi. Lakini cha kushangaza, Alikiba alikuwa anamwogopa huyo mpenzi wake na Diamond Platnumz, maana hata kumshikashika alikuwa anaonekana ilikuwa ni mtihani. Hivyo wajuzi wa mambo wameleta haya maneno huku akisema Diamond alitoa kweli baraka za kumruhusu huyo Hamisa Mobetto aende akashoot kwenye hiyo video ya Dodo, lakini alimruhusu, lakini kuna masharti ambayo alimwekea. Na moja ya masharti alomwekea aliambiwa asishikoshikwe na King Kiba. Hivyo ikawa imepeleka hofu kubwa kwa msanii Alikiba aka King Kiba ili kuweza kucheza naye Hamisa Mobetto kwenye hiyo video ya Dodo. Kwa hivyo kinachosemekana na wajuzi wa mambo ni kwamba Diamond Platnumz bado ana mapenzi na Hamisa Mobetto, na ndiyo maana alitoa hizo condition za Alikiba afanye naye video, lakini asimshikeshike, maana ile ni mali ya mtu. Sasa kwenye mitandao ya kijamii, baada ya wajuzi wa mambo kuyasema haya maneno, unaambiwa tayari kumekuwa kuna tafran, huku mashabiki kutokea kwa King Kiba wakisema hapana, haiko hivyo, ila Alikiba ni msanii ambaye anajielewa, maana huwa anaifata sana misingi ya dini. Kwa hivyo kuto kumshika mshika Hamisa Mobetto haihusiani na kitu chochote, na pia kama angekuwa anahitaji kumshikashika Hamisa Mobetto basi angefanya hivyo kwa mujibu wa director, lakini alichokifanya Alikiba ametumia misingi ya kwenye dini yake inamruhusu afanye nini, na hivyo ndo maana alikuwa anacheza naye kawaida. Sasa baada ya mashabiki kutokea kwa King Kiba kusema hivi, unaambiwa wajuzi wa mambo wameendelea kunogesha na kusema ya kuwa Hamisa Mobetto amesafiria nyota ya Diamond Platnumz na kuifanya hiyo nyimbo ya Dodo imekuwa kubwa. Maana ukisikiliza audio ni ngoma ya kawaida sana, lakini ukiangalia video unaona kabisa Hamisa Mobetto ameifanya hiyo video imekuwa kubwa, na pia ameifanya video kuwa nzuri kutokana tayari alishapata baraka kutoka kwa baba la baba, na maanisha Diamond Platnumz. Hivyo Alikiba amshukuru sana Diamond Platnumz na anatakiwa aende akampigie magoti Diamond Platnumz kwa sababu mchango ambao Diamond ameutoa wa kumfanya baby mama wake aende akashuti hiyo video ya Dodo ndio imefanya ngoma hiyo imekuwa kali na sio kitu kingine chochote. Maana kama Diamond Platnumz asingetoa baraka za kumruhusu mpenzi wake Hamisa Mobetto Basi hiyo ngoma ingekuwa ya kawaida, hata video watu wasingeielewa. Sasa mashabiki kutokea kwenye upande wa King Kiba wanasema hiyo siyo kweli, maana siku zote kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Alikiba ametumia muda mwingi sana kwenye kuiandika Dodo, lakini pia ametumia muda mwingi sana kwenye kufikiria video ya Dodo inatakiwa iweje. Hivyo akili na busara ambazo amezitumia Ali ndio zimeenda kutengeneza mziki mzuri, lakini pia ndio zimeenda kufanya video ikawa kali. Lakini hichi ambacho kinasemwa na baadhi ya watu kwamba eti mchango wa Diamond Platnumz kumfanya Hamisa Mobetto aende akashuti hiyo video sio cha kweli. Hivyo tunaomba watu wasiongee mambo ambayo hawayajui. Hivyo tunamshukuru sana msanii wetu Alikiba kwa kuandika nyimbo nzuri, lakini pia kuifanya akili yake imefikiria kushoot video kali, na hicho ndicho ambacho kimefanyika. Sasa hao ambao wanawasema hayo maneno ni ya uongo. Sasa wakati mashabiki wa Alikiba wakiwa wanajitetea kwa hichi ambacho kinasemwa na watu fulani, unaambiwa yameibuka maneno mengine yakisema dodo limeshaoza, maana toka limedondoka mtini na kuja chini inamaanisha kwamba halifai kuliwa tena, huku watu sikizi wakiwa wanasikiliza ngoma za Zuchu na sio Dodo tena, maana Dodo tokea imetoka mpaka leo imekuwa kama Big G. Watu wameitafuna mara ya kwanza, mara ya pili hawahitaji tena kuitafuna hiyo Big G. Kwa hivyo Dodo limeoza, na huku wakawa wameendelea kunogesha nogesha kwamba nyimbo ya Dodo ya Alikiba ni ngoma ambayo imetafunwa tu, wala haijamezwa, huku akiwa anamaanisha kuwa Alikiba kama aliweza kutumia muda mrefu kukaa kimya akaja akaachia Dodo, basi hili Dodo ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa muda mrefu kwa ajili ya kuliwa na daku, basi hili Dodo limeoza. Hivyo umemshauri Alikiba aendelee kuumiza kichwa ili aweze kutoa ngoma kali, maana toka Dodo imeachiliwa unaambiwa watu walisikiliza siku ya kwanza, ya pili, lakini wakawa hawana time nayo tena. Watu wamejikuta wakisikiliza EP ya Zuchu, maana wakati Alikiba anatoa nyimbo ya Dodo ndiyo siku ambayo pia Zuchu alitambulishwa. Hivyo watu walisikiliza Dodo, baada ya dakika mbili wakaenda kuivamia ngoma za Zuchu, na hatimaye mwisho wa siku wakawa wamenogewa na msanii huyo kutokea huko Usafini, na mwisho wa siku kujikuta watu wanakimbilia papai na sio Dodo tena. Hivyo Alikiba dodo lake limeoza na halifai kuliwa tena, kwa mujibu wa maneno ambayo yanapita huko kwenye mitandao ya kijamii. Wajuzi wa mambo bwana, Wajuzi wa mambo siku zote hawaeleweki. Wao kazi yao ni kuamka, hata matongotongo hawayatoi, na hicho ambacho wanakiona wao basi wanajaribu kuzungumza zungumza na kufanya watu waendelee kufurahi kila leo. Huko kwenye mitandao ya kijamii tayari kumekuwa na gumzo, huku watu wakimuona Diamond Platnumz anajikosha kosha na bado anapeleka shobo kwa Hamisa Mobetto, maana hakustahili kuongea hichi ambacho amekiongea. Unaambiwa alivyoongea tu hivi, imekuja picha nyingine tofauti kwamba Diamond Platnumz anauzungukia kia mkanda wake na akiwa anahitaji kuendelea kuutumia kwa kuweka kiunoni, huku akiwa anamaanisha kuwa Diamond Platnumz bado anamhitaji Hamisa Mobetto kuliko mwanamke mwingine yoyote, na ndiyo maana ameamua kuyazungumza haya ambayo ameyafikiria kwenye kichwa chake. Huko kwenye mitandao ya kijamii gumzo, huku maneno yakimuuma vibaya Alikiba na kusema ya kuwa atalijibu hilo pigo baada ya muda mchache tu, ili kuweza kudhihirisha kwamba yeye Ali au King Kiba ana uwezo binafsi ambao amejaaliwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo dodo lake halijaoza na ameahidi watu kwamba atatoa mangoma mfululu kwa mfululu ili kuweza kudhihirisha kwamba yeye ni King Kiba kwenye mziki wa Bongo Flava. Maana yeye anachokifanya ni kuweza kuwapa watu burudani na hafanyi mziki kwa kukurupuka kama vile ambavyo msanii Diamond Platnumz anafanya. Kwa Kwenye mitandao ya kijamii bana, watu wamekuwa wakiparaza paraza maneno kuhusiana na kile ambacho hawakijui, lakini ukweli ni kwamba dodo la Alikiba halijaoza. Hivyo Diamond Platnumz, acha maneno maneno yako, maana inasemekana unamtafutia kiki Alikiba baada ya kuona video ya Dodo inafanya vizuri kwenye kona zote nchini Tanzania. Kama bado hujaona hichi ambacho kinaendelea, nenda kapekue pekue kwenye mitandao.